Bana, uko vizuri?
Niko vizuri sister.
Mbona kama unatetemeka?
Yani nikwambie kitu kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimefika salama salimini, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kuna dabi zote, yani dabi ya safari sina pressure hata kidogo.
Kitu gani kinafanya usiwe na pressure wakati tunashuhudia mmekuwa wateja kwa Yanga?
Kwa nani?
Wateja.
Wateja Yanga? Yani sisi kwetu wateja. Yani kwa Yanga ile mbovu. Yanga ile mbovu. Yani Yanga mbovu hawanisumbui hata kidogo. Yani mechi ya leo huyo nabii wao, yani nampasua kama navipasua nazi.
Kasema amekuja kujipanga, amefungwa kule lakini hatakubali kufungwa na nyinyi.
Yani leo mimi nampasua kama navipasua nazi. Yani kwenye dabi zote ya leo sina pressure hata kidogo. Labda wakitaka kushinda, labda kwa hivyo ile jinsi ya Mgunda.
Kwanza anavyoongea hajiamini.
Unasema?
Anavyoongea hajiamini, anatetemeka hivi, anaongea hivi magoti. Mbwe muangalie vizuri hata macho.
Eti unatetemeka?
Naam?
Unatetemeka?
Hajiamini.
Natetemeka na nini sasa?
Usiongee sasa kama mwanaume. Ongea kama mwanaume sasa.
Natetemeka na nini? Hasa mbona anaongea anatukana?
Kamata mic, kamata mic, kamata mic mwanangu.
Unajua mtani anachokizungumza anaelewa kabisa kwamba ni mteja wa siku zote. Leo moja tu, wala sihitaji mengi. Maana alisema Mayele hafungi, ana mkosi, asemenga yo jamii. Nikampasua. Na nyingine Manula anaielewa. Sasa leo asubirie. Sio Mayele, sio nani. Nitakavyomweka leo ni kumlaza, baadaye unamchinja, peleka buchani nyama.
Wao wenyewe wanasema wana Moses Phiri.
Moses Phiri. Hasa pale kuna kijana yuko Faisali. Faisali anamaliza kila kitu, yule aliua mnyama.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli baba, mwambie ukweli.
Sisi hatutegemei mtu mmoja.
Mchana mchana kweli.
Faisali yuko pale, kuna kijana ankane leo utasikiliza, yuko Profesa Nabi. Yeye huwa hapangi kikosi.
Tumetoka nje kuja kuangalia boli.
Atakachoingiza ni wote tunaua.
Roho mbaya.
Kikosi ni kipana.
Wanyabi we.
Kwa hiyo kipana uangalie upana wake. Moses Phiri, Moses Phiri akifwa anaingia nani?
Akae kwa kutulia huyu. Akae kwa kutulia.
Moses Phiri akifwa anaingia nani mwingine? Wanitajie. Hawana. Wao wasubirie kufa tu leo, sisi tumalize tuchinje tupeleke nyama yetu buchani. Maana mwananchi yeye ndo anayelinda huyo mnyama. Hata mnyama akileta kiburi, chinja peleka buchani.
Unaongezea nini?
Mwambie ukweli, hatutaki fedha.
Nawaambia hivi Simba tushawazoea, nia ya kuwapakata tunayo, yani tushawazoea, yani wale tushawazoea kama tushawageuza kama mwembe wa uani, tunajipigia.
Sio kali baba.
Yani kila siku wakija wale tunajipigia.
Unatikisa na tuna wanyama.
Na mimi najiuliza kwa nini hawaliziki? Kila siku Yanga anapiga, kila siku Yanga anapiga. Lakini bado unaona wanajazana hapo, wanakuja wanabwabwaja, wanasema Yanga hatoki, Yanga hatoki.
Leo Mgunda.
Mimi nakwambia wale hivi.
Leo Mgunda leo ndio mwisho wa kibarua chake. Lile begi aliyoingia, aliingia mabegi mawili. Ajiandae namna atakavyotoka nayo. Ndo yani leo ndo atathibitisha kwamba mimi ni kocha. Maana yule nimepiga mara 4. Hata mimi Mgunda nahangaika na Mgunda. Mimi sihangaiki na Mgunda wala Matola. Nahangaika na wachezaji wa kwangu tu nitakavyowaswiti leo. Mgunda ataenda nyumbani.
Baba tumejipanga.
Unasema umetoka Arusha.
Baba tumekuja kuangalia hilo liboli tu, yani tunakuja kujipanga ni tuwaue, yani tunawachinjia nyuma.
Umefika saa ngapi Dar es Salaam?
Sasa hapa hivi tumeanza safari kuanzia jana saa 7 mpaka sasa hivi saa 4 hapa ndo tumetimba, tumekula diko hapo vizuri, tumeshashiba. Tunaingia VIPB pale, lazima tukaoneshe show. Mimi namwambiaje mtu wote anayeangalia boli, yani fezea hamna baba, mio Mayele.
Yanga wanashinda.
Sasa Mayele akiwepo kuna acha kushinda tena babangu. Oh, we show kali, unyabi mwingi.
Mchezaji yupi unatamani kumuona? Mchezaji yupi ambaye unatamani kumuona sana siku ya leo?
Mimi mchezaji ninayetamani kumuona ni huyo Feisal Toto Mnyabi, ametokeaga huko kwetu Pemba baba. Yaani lazima nimwangalie live afu nimkumbatie selfie mingi jamani ase. Oya, si ni wanyabi kutoka Shosho. Waambie ukweli napo upo hapa. Hatutaki umbea. Hatutaki nini umbea, ni Shosho. Mimi nakwambiaje dadangu, utajishuhudia mwenyewe baadaye. Sisi hapa sasa hivi hatutaki porojo sana. Sisi tunataka tu vitendo, vitendo ndio kila kitu. Ukija kuona mwenyewe magoli, wewe mwenyewe unataka udate. Shosho kali.
Wametamba sana wananchi, mbona uko kimya?
Ni kweli kwa sababu wanatamba, kwa sababu wana imani na timu yao, na nafikiri ni imani ya kila shabiki aliyekuja hapa, na najua kabisa kila shabiki aliyekuja hapa ana imani na timu yake kwamba kwa upande wake kila mtu amejiandaa vizuri. Kwa hiyo sasa nafikiri ni dakika 90 zitaongea.
Yeah, hamna maneno mengi.
Maneno mengi ya nini? Wanaongea sana ni wanawake.
Lakini kwa kikosi cha Young Africans unadhani Simba inaweza kuwa rahisi kutoboa kweli?
Ni mechi ya watani, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina mvuto wa aina yake. Kwa hiyo tunachotaka sisi mashabiki kwa upande wetu sisi mashabiki tuone mpira unachezeka.
Tuone mpira unachezeka, haki itendeke, marefari wafanye vizuri. Atakayecheza vizuri atakayeshinda.
Asante. Tuambie, umembeba nani?
Kama kawaida baba na mtoto lazima waweze kuwini uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana nimekuja naye kila siku.
Baba ni nani, mtoto ni nani?
Mimi ni baba, huyu ni mtoto. Na ndio maana hata ukiwa maiti marehemu, baba hawezi kukataa mwanaye aliyemzaa, labda awe sio mtoto wake. Kwa niko tayari kwa lolote lile, ndio maana natembea naye. Leo kaniambia baba sina nguvu, nikaambia sawa mwanangu, kwa sababu nilikuwa nimezoea kukubeba, leo nakufunga kabisa uweze kurelax kwenye kifua cha baba yako.
Ala, huyu mtoto anaitwa nani?
Huyu mtoto nilimpa jina kwa kutokana hana nguvu, hawezi kusimama. Nilimpa jina la Mandonga Mtukazi kwa sababu hana nguvu za kupigana. Ila ana force.
Ana force kupigana.
Ana force kupigana, hana nguvu.
Tuambie, unategemea kitu gani leo baada ya dakika 90? Simba anaweza kweli kupindua meza kama ambavyo mashabiki wengi wa Simba wana imani?
Kwanza sijui nacheza na timu gani. Naweza nikamuuliza ndugu yangu aniambie nacheza na timu gani, kwa sababu sijui nacheza na timu gani.
Haujui wanacheza na nani?
Sijui.
Eti Simba anacheza na nani?
Anacheza na Yanga.
Anacheza na Yanga.
Yanga. Sawa basi nawaheshimu kwa jina lao hilo kubwa, na ndio maana ndio timu kubwa. Mimi naenda kukutana na Mbeya City, sihesabu kama ni Yanga, kwa sababu wao walitukataa, hawawezi kucheza na dabi ya Simba na Yanga, walikataa wakasema Azam ndo dabi yao. Kwa hiyo kwa maana hiyo wao wenyewe wanajua. Unajua wengi sasa hivi wana Yanga, ndio maana mpaka ili geti la Yanga, lakini watu hamna.
Shetani anasema
Huyu hapa unajua anaongea peke yake. Mimi huyu hapa nimemwambia hivi. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Sio mimi aliyoposti, ni Mediali. Mediali analalamika kwamba tumesajili mchezaji kwa kuja kumuua Simba. Dada, nataka niwaambieni wana Yanga. Mimi nimedesign hivi kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya Yanga.
Kwa hiyo Simba mbona changanya?
Ngo tulia. Tulia ngoja kwanza. Unaona matembele, spinach, mchicha. Hivyo si vina kijani? Ambao kijani uko kwenye jezi ya timu gani? Nataka niongee point. Dada, Simba sio timu. Kandondo kapo wenyewe wanamweka. Simba hamna chochote. Simba ya Kagere ilikuwa big up. So Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu ameshabadilisha makocha marais. Sasa ina maana kwamba wana wasiwasi.
yuko Moses Phiri.
Moyo Sifisa na miguu kiwango chake kama Changasa. Lakini sisi wachezaji wote wa Yanga kiwango chao kama cha nani Ronaldo kinajulikana. Sasa leo kwa Mkapa goli hizi Feitoto ana dhambi kumuua mnyama bila bismillah pale Mwanza. Mayele naye kafanya mabaya kuwatia watu kwenye sanda mechi iliyoisha. Sasa leo Simba atachofanywa kama Mungu alivyoiteketeza kipindi cha Nuhu. Simba sio timu. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu leo hata Sakho akivunjika mguu mimi kwangu poa tu. Manula awe kipofu.
Dada, najua una kumbukumbu nzuri na nakukumbusha.
Tumalize.
Siku ulinioje hapo nikakwambiaje? Hawa wenzetu wamekutana na timu ambayo ni mbovu. Mara ya kwanza kabisa ile group stage walikutana na Zalani FC. Na nilitoa ahadi, ukimtafuta mchezaji wa Zalani mwenye gimbi kama langu, niliongea nitatoa 10,000.
Gimbi gani?
Gimbi tuonyeshe.
Ili gimbi hili hapa. Hili hapa. Niliongea zamani hiyo.
Hizi nyama hizi.
Najua una kumbukumbu nzuri. Sasa hawa walivyopita pale nikawaambia wakitoboa pale kwenye kwa hali hilali, mimi na imani huyu mwanangu atakuwa amekua. Lakini leo mpaka mtoto hawezi kusimama, manake hana nguvu.
Asante sana. Mtazamaji wa Mpenja TV, ni mashabiki wa Simba na Yanga hao wakiwa katika kuchagiza chagiza kusubiri mchezo wa ligi kuu Young Africans akimkaribisha Simba. Ni dabi ya Kariakoo. Mashabiki ni wengi kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Nikusihi kuendelea kukaa karibu na Mpenja TV, Instagram pale, lakini pia bila kusahau YouTube tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Tunakufa. Chuma mbili leo anakufa shetani naongea. Chuma mbili kwa Mkapa unakufa.
Tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.